Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Nini cha kufanya kama unajiona wewe kama mtumwa katika ndoa yako? Acha kutumia muda wako mwingi kumfikiria mtu ambaye hatumii hata sekunde 5 kukufikiria wewe. Watu wengi huzani kuwa upendo ni kumfanyia kila kitu anachokitaka mwenzi wake, kujaribu kumridhisha kila wakati hata kama hujisikii kufanya hivyo. Hapana, huo si upendo bali ni utumwa. Kama uko kwenye ndoa ambayo unajiona kila kitu unafanya wewe na mwenzi wako hafanyi kitu chochote cha kukufurahisha, basi unapaswa kurudi hatua moja nyuma. Ndiyo najua unaona kuwa labda nikizidisha kitu atanipenda zaidi. Hapana, ukizidisha ziada ya hapo atakuchukia na atakuacha kwa kuwa ushakuwa kero. Kama uamini, hebu nenda kapike chai sasa hivi. Halafu weka sukari ya wastani kisha mpelekee huyo mume wako. Sukari ni tamu na wote tunajua. Halafu kesho nenda kapike tena chai kisha chukua sukari ile ile weka, lakini sasa zidisha kipimo mara 5 ya kipimo ulichomwekea mwanzo, kisha mpelekee huyo mwenzi wako, halafu utakuja kuniambia. Ndiyo, upendo wako ni kama sukari, ni mtamu pale ambapo unafanya kwa kiwango, lakini ukishakizidisha kiwango basi unakuwa kero. Ukizidisha kumpigia simu mara 10 kwa siku, wewe ni kero. Ukizidisha kumuuliza unaendeleaje mara kwa mara au mara 10 kwa siku, wewe ni kero. Ukizidisha kumnyenyekea, wewe ni kero. Ukizidisha kumfanyia chochote kile, wewe ni kero, na utakuja kuachwa tu au kutelekezwa. Kwani kama ambavyo hata kunywa ile chai yenye sukari nyingi, basi ataboeka na upendo wako. Hivyo hembu na wewe anza kujipenda, acha kujinyenyekea sana, acha kubembeleza sana. Akikwambia yuko sawa, acha kuuliza tena mara mia mia. Jipende wewe, jifanye mambo ya kukupa furaha kama kanuna, wewe muache bila sababu, na hata kukwambia muache. Acha kumuuliza uliza kama mtoto mdogo, unaumwa, umefanya nini nini nini, achana navyo. Umefanya nini sijui nini na nini, hivyo vinakuhusu nini? Achana navyo. Muache anune, akichoka atakukuta wewe una furaha na unafurahia maisha yako. Hembu anza kujipenda leo. Amka na acha kuwa mtu wa kuridhishwa au kuridhisha watu tu. Jiridhishe nafsi yako. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza somo linalofuata.